Sasa mi nakwambia bibi, hakuna kama Shune Abeid.
Nishakusikia ushani.
Mtu ana roho nzuri kosti nzima. Shune Abeid, Mungu amlinde.
Twende kwake basi, twende kwake.
Amesema ni Lamu ama ni wapi?
Twenda kwake Lamu, twenda kwake.
Lamu, Kwa sababu huyu Shune yule Shune shikamo, naitwa Madundo.
Twenda kwake, nataka twende huko kwake. Oh, ndio huyu.
Shune shikamo,
Nyinyi mko na wazimu nyinyi kwa kichwa yenu.
Ngoja, Sunea. Sunea Abed.
Mimi si Shunei, nani Shunei?
Vipi?
Naona nani Shunei hapa?
Shikamo.
Hebu toka hapa.
Mimi tulikuwa tunakuja kwako tukuombe msaada, tusaidie.
Ngoja kwanza, huyu ndo Sunea au Abedi
Tumesikia una roho nzuri Shune.
Mimi si Shunei wewe, hebu toka hapa.
huyu?
Huyu si Shune kwa sababu roho ye mbaya, roho yake mbaya.
Ah. Mpe mia bibi hapo kwani.
Mia naitolea wapi? Mimi mwenyewe mashida kibao, nikupee mia ya kazi gani?
Tunasikia kuna watu wana roho za kwa nini, ndio huyu, sie huyu Shune hana roho kama hiyo,
Ah. Sasa huyu ndo Sunea ulikuwa unasema huyu. Ah, toka hapa, kwenda. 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 Sunea gani huyu? Roho yake mbavu.
salama yake.
Mimi namjua Sunea, familia yake yote naijua. Sisia, Sunea Abedi. Babake ni mwalimu wa madrasa.
Ama ni yule Shune,
Siye huyo babu, siye huyo, hatana naye, siye yeye.
ngoja ni
Ngoja kwa pumbavu. Nakwambiaje? Siye huyo.
amegeuka.
Twende huko. Nakwambiaje? Sikiza. Sunea Abedi namjua, familia yake yote naijua. Sunea babake alikuwa mwalimu wa madrasa Lamu. Shasikia? Mamake alikuwa ustadha, alikuwa akitoa msaada. Sunea roho yake ni nyeupe, hana kiburi kama huyu.
Yule je,